Anyway, there's no need to steal. There's no need to steal. My dad and my brother are coming to Nairobi kesho for medicals and biometrics. Do you think it's safe? No, it's not safe. Mimi nakumbuka uliibiwa simu Makotele, niliibiwa simu. Eh? Mimi niliibiwa hadi raw foods. Imagine. Eh? Mko wapi nikuje? Kaa tu kwako Judy. Hmm? Simu yangu mpya, unaona? So guys, just be safe where you are. It's my prayer that you're gonna be safe. It's my prayer that your family members and your friends we're gonna be safe. Because when you are called and you call a person that you know and they are not able to pick up the phone because they were short. Yeah? That was not the plan, I guess. The plan was to go and celebrate the heroes that died 1 year, you know? Anyway, sasa yu wamelala hapa. Oh, ni nani ni Brolin. Yeah, town kubaya. If you can call a person, please call. Wacha tufanye hiyo story ya call a person, call a person, call a person, call a person. Just call people, call your friends, make sure they are safe. Tell them to go home or be somewhere safe. Unaelewa? Yeah. Hi Ex na hi Mama D. Ex ako poa. Mimi niliibiwa stock ya 50K last week Thursday. Karibu ni chizi, unaona? Mimi walivunja kwangu wakabeba pesa za bro za ruracio a day before ruracio. Hewo. Na wewe utaenda home. Si lazima niende home. Mimi naweza kaa huku. Huku ni kwa MC Chris, huku ni kaa tu. Huku ni kaa atiendeni Thigitha. Wewe na mutwe mwega we. Dani Chesto.
Tũrathiĩ.
Kumeendaje bro? Hey. Wapi? Kwani ulileta gari wapi bro?
Simwambie ni kwangu, si kwako.
Oh, wewe wacha ingie, wacha hiyo gari ingie, wacha aweke hapa.
Niaje? Hiyo ni gari yangu, acha ingie.
Wacha aweke hapa.
What's happened? What's happened, guys? What's happened, guys?
Hebu ongea na yeye, niongee na huyu mtu wa gari.
What's happened, guys? Mimi nilioshwa everything ni certificates nilipatana nazo.
Wacha niende niongee na yeye. Nijue venye kuko.
Sawa. So Chris, hey Magdalena, how are you doing? You got how safe is tomorrow? I think if I was the president, sahi, mimi ningeweka state of order. Mimi ningeweka state of order in a way that like I will protect my Kenyans. I will protect the people that voted for me. Maybe not necessarily people that voted for me. I will protect the people that are living in Kenya in such a way that I will protect how they are living, their businesses and so forth. Kids are going to school every day and so forth. Hii si time ya kusema kama amefanya poa ama hajafanya poa. Hii ni time ya kuweka order. Hii ni time ya kuweka security because there are so many people who are taking advantage of people who are protesting just to make sure that they're having a good life in Kenya. For economic wise and so forth. That is what I'm talking about. Sema. Eh? Poa sana. Niambie. Ai, sikukutumia red card. Ebu nitumie. Event ni ya home. Ni wapi kwingine? Wapi kwingine, guys? Ebu tuambie kwenyu kuko aje, guys. We are just trying to let our people know where they are and what is happening.
Nasikia kesho tuko ground tena, kalisha matako nyumbani.
Bana wanasema ati kesho wana mi why?
Ah, ati mnakulana si ndio? Hata wewe kuja pia.
Hata kuja usimblock.
Here. Anataka kumwangalia.
Anajiita ati guy ni dem.
Anidim.
Ngoja kidogo, anajiita hair, wacha nimjibu bro.
Here by Malimao. Anasema tunakulana.
Give me space, give me space.
All right. Make famous mpin.
Anaitwa I want to make you famous. Anaitwa wacha ni make famous.
Mpin kwanza.
Wacha ni make famous. Unafikiria kila mtu ni babako na anko yako?
Pin hapo, pin hapo.
Huh?
Huyo ndiye anasema tunakulana.
Yaani wewe here by Malimau Wewe na wewe baba yako anakulana na anko yako. Alikuwa anakula guka yako. Akakula chifu wa kwenyu.
Guy.
Si ndio? Amekula mpaka brother yake. Alafu unatuambia tunakulana. Wewe takataka, usikuwe mtu mjinga wewe. Umesikia? Don't be as stupid as you can be.
Lakini acha kushinda ukinini. Tutakulana. Unataka kukam? Just come and join us.
Cheki. Cheki. Hatufeel kama tuko comfortable.
Acha akuje na eh?
Unaweza cheki. Nimejaribu kupigia babake achukue simu. Unaweza nipatia namba ya baba yako ya M-Pesa? Nimtumie do ndio akam.
Guy, mimi siongei. Thank you so much, Edith, for the hizo ni for the community.
You respect a man like me, you respect a...
Ndio hijo amesema gay.
Ya anajua lazima akuwe, unajua ni first born. Mi tuliza naye na baba yake akazaliwa.
Oh, lakini mimi samweka hapa. Block, confirm, done.
Unaona huyo msee? Huyo msee mimi na babake tulimzaa. So babake ndiye alibeba mimba. Alafu akazaliwa.
Guy we, so maandamano.
Don't spare anyone stupid. Na nakuambiaga every time, don't spare anyone stupid.
But them siko stupid hapa guys.
Don't spare anyone stupid.
Yeah, don't be stupid by the way. Yeah, don't be. We kwanza we dem unasema tunakulana. Okay, acha tu nisikujibu. Mimi nimetoka nini? Nimetoka?
Ati nitawatafuta. Ati nitawatafuta, anasema ati nitawatafuta.
Ndio huyu nitawata.
Ati nitawatafuta. Utafute nani wewe takataka?
Unatafuta we nani?
Unatafuta nani wewe? Enda ukatafuta makazins wako na hakuna mtu anakublock by the way.
Kirubi amemaliza shisha.
Hakuna mtu anakublock.
Ameikula na ugali. Anyway guys, tulikuwa sisi hatukuwa huyo.
No, Malimau, tell your father is coming so loose. I'm losing interest.
Oh, Mkenya ni nchi yetu.
Yeah, you go low, I go low. I don't care. You go low, I go low.
We, msalimie Brolin.
Kwanza leo venye ana celebrate birthday mtoto wangu unakuja kutusi baba ya mtoto. Wewe unaniambia nini wewe? You go low, I go low. Simple.
We give up guys. Tulikuwa wapi?
Ai.
Where were we before that person?
Tulikuwa tunauliza.
Uko wapi? Are you safe where you are?
Watu wangu wa D minus. Me extend, I don't care what you guys do here, but let me tell you something.
Wamesema I'm sorry, tumsamehea.
Oh, amesema I'm sorry. Sawa. Sawa.
Sawa.
That's how you respect people.
That's how you respect people.
If you respect me, I respect you. Simple, kwani? What does it cost you to respect people?
Alafu ngoja amesema pole, lakini do one thing. Endo brush meno. Juu kuna venye unaongea mafi.
Anaongea mafi.
Acha brush meno alafu akamea.
Go and brush meno. Usiongee mafi hapa.
Sawa. Tumemaliza.
No one is interested with your mafi things.
Huyu naye tunaongea mambo ya Kenya na anasema kunyonga inbox.
Wewe.
The last person ulinyongesha, you never did a good job.
Nipa 1 million.
Hebu angalia gari yake
No. Can I ask you a question, guys?
acha achana, imeisha.
There is nothing like a by the way.
Imeisha.
Anyone who is having an insult on your life, they have their own insecurities. So please, don't insult people randomly just because you have your phone.
Yeah.
Be respectful.
Ya kweli kweli. Tumia data poa.
People will respect you.
Yeah.
If you go low, personally, I go low.
I go low. You go low. Yeah.
Kinipea blowjob, bro, mi na calm down.
Kila mtu inue mikono aseme Mungu Baba. We, anyway.
Kwani wewe anaibiwa?
Oh, nake.
He, huyu anaibiwa guys.
Nani hivyo?
He, wacha tumzoom.
We uko sawa?
Neke maito.
We. Uko sawa?
Mathe, uko sawa? Ni kubaya? Wapi yuko? He, abu enda home.
Maziona yake uko
Mathe ameenda mguu.
kabagere rudi.
Sinakwambia ni kubaya. Ni kubaya. Mathe amesema apitie Rorie. Wewe unajua Rorie ni nini? Imara daima kwa jenga. Ni kunoma guys. Sabina Joy saa hii inaweza angukia kweli ama nichemke. Maji mtu anauliza mambo ya Sabina Joy na kuna mama pale anasema ni kubaya.
Nani, show madhe kuna wanaume wawili ako sawa.
Ako tu sawa. Ni venye nimeona akisema
Thank you. Thank you so much, Aida. Let me give you a follow. I've seen you have actually.
nani?
Huyo Aida nataka kumfollow back. Aida Kendi.
Bo.
Na matakataka.
Wacha nimpe wimbo. Matakataka, matakataka, mata ta ka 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 mata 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 ka ta ka mata ta ta ka. Hiyo si matusi. Tafuta matusi na ni provoke.
Guys, hebu mnihat mi kwanza.
Tafuta matusi na ni provoke. Matakataka sasa ni nini?
So guys, please heart me, give me a heart me. And then tulikuwa tunauliza tu swali, are you safe where you are? That is what we were actually asking before that guy came. Alafu guys, I help people to resell used items. Hatufanyi biashara sahi. We are just trying to see that guys are safe, all right? Yeah, hatutaki story mingi by the way.
Saa hii tunataka kila mtu akuwe safe.
Tunataka watu wakuwe nyumbani guys. OTC ndio wapi? Kama hujui OTC tu achana nayo. Juu kwanza kuexplainia tu itakuwa tu ngumu. Yeah, itakuwa ngumu kwanza kuexplainia ati OTC ni wapi. But anyway, if you are safe guys, please stay safe, all right? Yeah. Excellent. Sasa niaje Becky Boss lady, how you doing? Long time not hear from you. 1.7 amazing people guys. Can you give me a heart me? Mnipe heart me alafu tulikuwa tunataka tu kujua penye mko kama mko safe. Maandamano unajua, maandamano sioni ikiisha because kuna wale watu wameuliwa. Guys want to retaliate and want to go back to the stories. Ni noma guys. Ndio maana mimi niliwaambia mimi nililala. Tunangoja mwili zitolewe OTC. Alafu just go home. Go home.
Lakini wacha niwaambie ukweli, kuna mili saizi hakuna mtu sikiza. Hakuna kifo inatangazwa saizi, wameficha miili. Unafikiri ni uongo?
Na situpigie nani?
Bro,
Tupigie nani? Tupigie Mwangangi.
nakwambia miili imefichwa. Mpaka watu wenye walikuwa naiba. Miili imefichwa.
Lakini mbona wanaibia watu jamani?
That is my question.
I don't know. Unajua ni Kenyans for Kenyans, but you are stealing from Kenyans, guys. You are stealing from Kenyans. Anyway, two mistakes don't make a right. Me, I'm not discussing that. I only want people to be safe, guys. Just go home. Unajua? Just go home and follow like angalia magari venye zimefuatana kule.
Sinakwambia ni kubaya, angalia magari venye zinaenda.
Alafu nimekam na evidence oye, si make sure mumemwamrika. Niliona mwingine amebeba sasa mwingine alikuwa amebeba washing machine. Unaona?
Na hajalipa stima.
Wamama ndio wengi. Kawe tuko safe. Amazing. That is what we want to hear. Like guys are safe. Unaelewa? Yeah? So, tungeandamana by the way vizuri. Hata mimi ningetokea lakini sikutokea, lakini hii story manze mlianza kuibia watu ndio ilikuwa noma guys. Mnaibia watu masimu, mnaibia mashops. Unaona shop imeibiwa kwanza, Safaricom imechukuliwa zote. Viatu. What's happening in Thika town right now? If I knew I could have answered. We are just sitting here at the balcony. We want to know what is happening. That's why we are here. Yeah. Thika kumefanya, I guess ni kunoma. It's ni kunoma out there. All right. So hadi walirape watu.
Lakini wacha niseme hivi, sikiza. Mtu yeyote alitokea maandamano atoe vurugu, aibie watu mali, apige watu, watu ambao wanapigania Kenya mpya na si basi Kenya mzuri.
Huyu ameandika na hana capital, tumfollow, acha tumfollow tu.
Huyo mtu akipatikana na yeye na watu wengi, pigeni yeye. Akipatikana risasi, piga yeye risasi.
Hata niulize guys. What's happening? How you doing? Hebu niulize hapa, nani ashawaibiwa nyumba? Ushaibiwa nyumba ama ushaibiwa simu? Somebody has, mimi nimeibiwa simu tatu na nishaivunjiwa nyumba miaka kadhaa imepita. Hawezi wakasonga na nani awashawahi?
Mimi
Do you know that feeling? Ulisikia poa? Did you feel good? That's what I'm telling you. Mwizi ni mtu mbaya sana. And if you actually stole, you actually did a very bad thing. Because watu wangeandamana without getting to people's businesses. It's very unfortunate. Dr. Nara, how you doing? Mimi nyumba electronics zote manze. Mtu usikie ni kama anaweza shika huu mwizi hivyo, I'm strangle hivi. You know? Yeah? Huh? Juu watu walipanga waandamane fiti. You know? It's very sad, by the way. It's very sad. And then somebody that we know was shot yesterday at the balcony, guys. Eh? Akiangalia.
Anyway. Ha, great. How are you doing today? We are doing fine. Kama ni wezi wauliwe tu. Anyway, pia wezi ni watoto wa watu, but you don't have to steal, guys. Mimi 58K M-Pesa. Kuna watu wanaenda tu waibe tu, guys. Eh? Hey. Anyway, there's no need to steal. There's no need to steal. My dad and my brother are coming to Nairobi kesho for medicals and biometrics. Do you think it's safe? No, it's not safe. Mimi nakumbuka uliibiwa simu Makotele, niliibiwa simu. Eh? Mimi niliibiwa hadi raw foods. Imagine. Eh? Mko wapi nikuje? Kaa tu kwako Judy. Hmm? Simu yangu mpya, unaona? So guys, just be safe where you are. It's my prayer that you're gonna be safe. It's my prayer that your family members and your friends we're gonna be safe. Because when you are called and you call a person that you know and they are not able to pick up the phone because they were short. Yeah? That was not the plan, I guess. The plan was to go and celebrate the heroes that died 1 year, you know? Anyway, sasa yu wamelala hapa. Oh, ni nani ni Brolin. Yeah, town kubaya. If you can call a person, please call. Wacha tufanye hiyo story ya call a person, call a person, call a person, call a person. Just call people, call your friends, make sure they are safe. Tell them to go home or be somewhere safe. Unaelewa? Yeah. Hi Xian, hi Mama D. Xian ako poa. Mimi niliibiwa stock ya 50K last week Thursday. Karibu ni chizi, unaona? Mimi walivunja kwangu wakabeba pesa za bro za ruracio a day before ruracio. Hewo. Na wewe utaenda home. Si lazima niende home. Mimi anaweza kaa huku. Huku ni kwa MC Chris, huku ni kaa tu. Huku ni kaa atiendeni Thigitha. Wewe na mutwe mwega we. Dani Chesto.
Tũrathiĩ.
Kumeendaje bro? Hey. Wapi? Kwani ulileta gari wapi bro?
Simwambie ni kwangu, si kwako.
Oh, we wacha ingie, wacha hiyo gari ingie, wacha aweke hapa.
Niaje? Hiyo ni gari yangu, acha ingie.
Wacha aweke hapa.
What's happened? What's happened, guys? What's happened, guys?
Hebu ongea na yeye, niongee na huyu mtu wa gari.
What's happened, guys? Mimi nilioshwa everything ni certificates nilipatana nazo.
Wacha niende niongee na yeye. Nijue venye kuko.
Sawa. So Chris, hey Magdalena, how are you doing? You got how safe is tomorrow? I think if I was the president sahi, mimi ningeweka state of order. Mimi ningeweka state of order in a way that like I will protect my Kenyans. I will protect the people that voted for me. Maybe not necessarily people that voted for me. I will protect the people that are living in Kenya in such a way that I will protect how they are living, their businesses and so forth. Kids are going to school every day and so forth. Hii si time ya kusema kama amefanya poa ama hajafanya poa. Hii ni time ya kuweka order. Hii ni time ya kuweka security because there are so many people who are taking advantage of people who are protesting just to make sure that they're having a good life in Kenya. For economic wise and so forth. That is what I'm talking about. Sema. Eh? Poa sana. Niambie. Ai, sikukutumia red card. Ebu nitumie. Event ni yale. Eh. Ah. Haya, unaweza nipea Ndingĩkĩmũria tondũ nĩ biacara ĩ. Rĩu ndamũria no menya ningĩ nĩ biacara. Na ndaingĩra nyũmba ndagĩka ĩngĩ. Eh, he rĩrĩ Reke nyume live ngũhũrĩre nĩguo. Ndauma gwakwa twathi kwa ex yani thaa ici. Reke nyume live ngũhũrĩre. Sawa. Uongozi wa Kasongo ni kama mshtaki meya. No, mimi sikatai, lakini saa hizi watu ambao wanaumia hata ni watu ambao hawashughuliki na hizi maandamano. Watu ambao saa hizi wanaumia ni watu ambao wanajifanyia kazi yao. Watu ambao saa hizi wanaumia ni watu ambao walichukua loan wakaweka mabiashara, kwa sababu saa hizi we have enough security personnel to protect citizens of Kenya. Anybody who is calling themselves a Kenyan, they have enough security personnel to protect them, to protect where they are living, to protect their life, to protect their business, their hustles and so forth. But saizi goons wamechukua advantage. Lakini saizi goons wamechukua advantage. Saizi goons wanalima, wanaenda kila mahali. Unajua saizi imekuwa siasa. Imekuwa mbaya sana kwa sababu imekuwa siasa. Saizi imekuwa siasa kwa sababu kuna watu ambao wanafikiria mlengo wao ndio unapigwa. So wanafanya nini? Saizi wanapiga watu wanaitwa hii kitu inaitangwa aje? Hii ya chini bro. Nataka mnitumie guest hii kitu ya chini inaitangwa aje? Hii ya kwanza. Ai, nani amenitoa? Hey, huku moderators wako na maubaya. Imagine nimepanda juu moderator akanitoa. Hey, moderator, hata kama unipendi. Eh? Mbona unitoe moderator? Najua mimi si type yako, lakini mbona unitoe? We moderator. Hello? We moderator, najua mimi si type yako, lakini mbona unitoe? Usinitoe. Please usinitoe. Moderator, calm down. Moderator, ukitaka ku have sex and ukam peke yako. Moderator, please usinitoe. Eh? Sawa. Wamenitoa juu. Moderator ameniangusha ati you are removed by a moderator. Unani remove aje wewe? Eh? Wewe nauliza ama nikutoe moderator saa hizi? Stima zilirudi. Hazijarudi saa hizi natumia taa. Mwanya the gap high. What are you feeling tonight, guys? Because I'm feeling like things are not going well right now. We, kuna msichana amekuja na nyonyo hapa. Hello, amanyonyo.
Hello.
Hi.
Hi.
Wewe si utoe sauti wewe. Wamanyonyo?
Sina kusikia.
Ehe, sema.
Uko poa?
Uko na manyonyo ukiwa wapi?
Niko hapa Umoja.
Kwenyu kuko aje?
Kwetu kuko poa.
O kwenyu kuko poa?
Mm.
Si ushuke basi.
Yeah?
Shuka bwana, kama kwenyu kuko poa unafanya nini juu? Si tunataka watu ambao hawako sawa, wewe unapanda hapa na uko sawa. Eh? Turenda andũ arĩa matarĩ sawa. Halo. Halo. Kama uko Thika enda home. Agal mambo. We Tylel. Unataka nini?
Unajua nani? Unajua Iyano?
Iyano mgani?
Ndani hapo.
Muhindi.
Eh.
Manze nimepigiwa simu ati alishutiwa kwa balcony bana.
Manze hata mimi ndo napata hiyo information na nashangaa man.
Nimeambiwa saa hizi manze, hata nimetumiwa na msee wa Thika bishte yangu.
Eh.
Ananiambia tu jamaa alipigwa risasi akiwa kwa balcony ana watch maandamano.
Hata mimi sikia bana nika confirm kama kusikini eh.
Manze ni noma, manze ni noma. Manze hata mtu andamani anapigwa risasi.
Manze umechill tu kwa nyumba hata hujui azi nini inakata.
Bana.
Ndio ni tricky.
Hebu mkuwe safe.
Sawa sawa. Hata tutapatana hiyo masaa.
Leo unaingia job?
Eh, kikao.
Unaingia kikao?
Eh.
Mimi siwezi kuja Ruiru.
Kwa nini?
Unajua huko Ruiru kwanza kuna magang before upite kutoka Thika mpaka Ruiru unaitishwa mapesa.
Za nini?
Ati
Si mimi jana nilifika hadi Thika na tukarudi na kuko na issue.
hapana. Bro, mimi siwezi, leo siwezi kusupport.
Na umeandika coming wapi?
Ai, huko siwezi kuja bro. Wewe jipange, utaniambia venye kutaenda. Mnyi mkiweza mtanipigia simu. Si mnajua kwangu?
Eh, sawa.
Manze.
Sawa.
Huyo ni jamaa anafanya kazi kwa club anaitwa Thailand manze. Agal, unataka nini Agal? What do you want Agal? Thika tuko kimbi kimbi. Guys, kwenyu kuko aje?
Eh?
Hi.
Hi.
Sema.
Poa.
Ati poa.
Nilikuwa naomba uninunulie mafuta ya kupika.
We, Baba T.
Ni aje bro?
Ati watu wanakuja kwa live yangu wananiambia tuko na birthday.
Hapana, ni nani wakina Juna amekuja ku
But boy, I can't stand you. I can't blood clot stand you. Every time you see me, I want to cheer because I can't stand you.
Haina shida, haina wasi.
ile kitu tunajua na host. Na kwanza tuna host ya moja ile bei inaitwa bei something hapo Ruiru.
By what?
Bei hii inaitwa iko na jina Kikuyu alafu inaitwa Bayport something.
Wako na nini?
Si huko ndo tunaenda kuhostia.
Haya, tunahostia event huko.
Kuna event nataka kufanya ya ile Don Effect Part 2. Unakumbuka ile Don Effect Part 2? Nataka kufanyia huko na watu wote wanataka wote. Nataka kufanyia Don Effect.
Sawa, siongee nao basi poa. Yeah. Oh, sawa, it's okay, it's okay. Ah, ni watu waliletea mshane kwa live. Sawa, it's okay. Mimi nashangaa kwani kumeenda. Sawa bro. Sawa, it's okay. Haya. Leo sijajua, sijui niende Mugithi ya Dibul. Mko na Dibul? Hebu patie simu. Oh, hebu mtafute. Hebu tafuta eh. Alright. Akinjeri, usikuja kunisomea by the way. Please, please. Guys, I think you people, you need to understand. No one should judge me because I dropped somebody na simsaidii. Mimi hatuko tumefungua live kusaidia watu. Sawa? Hata siku yenye tunasaidianga watu, hujai kuja kwa inbox yangu ukaniambia Chris, asante kwa kusaidia huyu mtu. So usini judge. Don't try to do that.
Wewe unafikiria kwa watu 700 ni watu wangapi wako na shida hapa? Hawa watu wote 700. Sasa hizi tuseme tusaidie. Unafikiria ni watu wangapi wako na shida hapa? Do you know how many people wako na shida hapa? Ai. Watu ni wengi wako na shida. Sasa hizi tunaongea mambo ya security uko aje? That is what we are talking about. Tasha cheo. Tunauliza kwenyu kuko aje? Simple. Wakati wa kusaidia watu itafika. Simple. Wakati ya kusaidia watu itafika. Nduta, mi hata unikasirikia hata ufanye nini, you cannot greet trip me. Enda kwa inbox yake. Unanitisha namba ya nini? So enda kwa inbox yake. Na kama uoni kama inbox inafanya, enda ufungue live yako. Unajua mnataka kufanya kama mtu akifanya kitu ni kama make sense. Eh? Ni kama mtu make sense. Everybody is making sense, even you. So it's only that right now we are not even functioning the same position. And so you feel like your position is the only position I should listen. We tulia. Onyi, Onyi tulia. Haya, kwenyu kukoaje guys? We are marking the register. How is your place? That is what I'm here to do. Taj Mall headed to Utawala kuko. Guys, kuko sawa. Thika Road kuko safe. K Road kuko safe. Lang'ata is safe, very bad. Sam, wapi huko? Kwetu kumewaka jua. Ah, watu wa maji tulieni. Nakuru mtu ako tao aende home. Nakuru ni kubaya. Nikutumia dhao uweke watu watano sapa, hapana. Hata sasa tusaidii watu. OTC is very bad. Guys, listen. Don't feel like I'm so rude. I'm not rude to anyone. And I'm not ignoring anyone. Saizi tunataka kujua watu wako wapi, kunaendeleaje. Sawa? Simple. Tumeelewana? Rongai kumenuka. Over 50 bodies inside. Eh? Ah, ndiona. Over 50 bodies inside Quickmart OTC. Are you sure about what you're talking about? How is Githurai? Githurai is fine. Watu wa Githurai muniambie venye kuko. How is Githurai guys? Watu wa Githurai muniambie venye kuko. Sasa tu M6 tena napiga simu huko kwa nyumba. Kandara Murang'a tuko safe. Sorry. Lamu tunangorota. Ati Quickmart walitoa bodies. History ya Quickmart, I don't want to discuss it because I don't have any.
Sikia nikwambie, unaona vita hivi wamewasha moto. Sasa hiyo haiwezi pita. So hata siwezi pita hivi.
Ai. Wetaithie saizi. Na hizi gari zinaenda wapi?
Utigetoke ndio hizi thiĩ kũrũgama na kũu no aga kũrĩ kwĩna borithi.
Witeithie kwenda makurudi?
Yule jamaa anapitanga home. Unajua kumechomea? Oh, please.
Eh?
Glass is funny.
Uthambie mwe. Nani ako Witeithie guys? Nani ako Witeithie? Thika ni mbio, ni kumoto.
Thika ni hapa, shika kwende kweli.
Kama uko Thika enda home.
Thika ni hapa.
Ama uende Vispo. Nakuru curfew imeanza. We? Guys, kwenye huko kuko aje? That is what we want to know. Wacha nipigie mtu wa Witeithie.
Wacha nipigie mtu wa Witeithie. Jujo kuko poa? Witeithie ni kubad. Wacha tusikie.
The person you have called is not reachable.
Huyu amezima simu, wacha niangalie mtu mwingine wa Witeithie. Guys, natafuta watu wa Witeithie. Lazima tuchanue watu wa Witeithie venye kuko. Kimbo tuko sawa, Rundo tuko sawa, Kwale Pipeline tuko sawa. Msikuje Witeithie ni kubad. Kwani what happened at Witeithie? Napiga simu guys. Amekata simu. Na kama uko Witeithie unaweza tutumia guest kwa main road ama, that's what I want to know. We want to make sure that everybody is getting home safe. Wewe mzee, weko.
Ya wĩteithie.
Ai, kuhana atia?
Wĩteithie.
Na nĩkĩ ndaigua kwĩna ũru wĩteithie?
Ĩĩ ndona kwĩna bunjo, ndona kwĩna bunjo nĩ ararũgĩte nyũmba.
Ndaigua kwĩna bunjo wĩteithie.
Ĩĩ ndona thigari ciathiĩ kuoya kĩrĩa, nĩ ndĩrenda gũkinya nyũmba.
Kwĩna thigari?
Ĩĩ kwĩna thigari.
Eh, tainuka, tainuka, tainuka.
Reke nyinũke mani.
Sawa.
Kamũndũ gatokete na mtaani, tũgetha hakarira.
Geko.
Ndarira, twagĩtinda nako.
Ai.
Haura nĩ amenya akaia na iyo nĩ agĩũka na kwa
Oh, nĩ mũkanjetha rũciũ, nĩ mũkanjetha rũciũ. Nĩ mũkanjetha rũciũ.
Ndegwa hakarira.
Oh, ndaigua atĩ wĩteithie makĩtie mwaki barabara.
Alo.
Ndaigua atĩ wĩteithie makĩtie mwaki barabara. Kama uko Witeithie enda home. Kama uko Witeithie enda home. Niko na mtu wako CBD. Wacha nipigie mtu wako CBD saa hizi. Kidogo tu, kidogo tu guys. Kama uko Thika, enda home. Kama uko Witeithie, enda home. Don't be the next person. Hi. Nani ananiita? Wewe ni aje?
Sasa
Uko wapi?
niko mtaa,
Mtaa wapi?
niko Kileleshwa.
Ah, uko wewe watu wa Kileleshwa hawana shida. Nilikuwa nataka kujua CBD kuko aje.
Ah, huko ni mbaya bro. Nasikia watu ya
CBD.
nasikia nini? Nasikia waliua watu wengi sana na hiyo
Pale Quickmart.
leo sisi hapo chini.
Eh.
Mambo ni mbaya huko. Sijapenda lakini au utafanya.
Ah, nilikuwa nataka kujua kuko aje, unajua unapitanga hivyo.
Unataka uende huko?
Hapana, niko na watu wangu nilikuwa nataka waende home.
Ah, lakini hakuna shida, iko everything iko sawa. Nimepita sawa tu sana.
Eh. Sawa, it's okay. Pigia Kawira, wewe si umpigie. Mimi napigia mwenye nataka, wewe unaniambia nipigie mwenye unataka. Mimi siwezi pigia mwenye unataka. Kawira akota waingie live waonyeshe venye kuko. Mimi napigia mwenye nataka, wewe unaniambia mwenye nitapigia. Ai. Rada, wewe una namba yake. Huyu kijana we. Guy, Xtian. Unajua sijapigia Peter wetu. Maybe alipigwa risasi. Woo! We, mimi naweza andamana mpaka kesho.
The number you're trying to reach is currently busy.
Wewe nipigie simu wewe.
Call back later. Safaricom is for you.
Kata hiyo simu yenye unaongea nayo.
Halo, vipi?
Wewe mzee. Ah, nasikia uko katika nyumba ambayo imefungwa.
Ah, niko kwenye nahara mimi.
Ni tunahara.
Eh,
Ulikula nini?
gas jana.
Ulikula nini?
Ah, nimekula tu maharage.
Unakula maharage unahara na watu wanapigwa risasi.
Ndio nasikia watu wanapigwa risasi Thika.
Uko wapi?
Mimi niko Nairobi.
Nairobi wapi?
Ah, Nairobi tu hapa hapa Githurai.
Mimi uko kwa yule msichana wako?
Eh.
Sasa mimi nimekaa hivi nikasema ngoja nikupigie simu, unajua watu wanapigwa risasi.
Ah, nimefanya vizuri. Mama Jeni amenitafuta sana asubuhi.
Hata mimi Mama Jane amenipigia simu.
Nikamwambia nilikuona live usiku.
Eh.
Sema ah, ako sawa, nikamwambia ako sawa.
Hey, Mama Jane alifikiria nilienda maandamano.
Ah, mimi nilijua huwezi enda. Nilimwambia last time jamaa alipigwa risasi kando yako ukasema utaika yako.
Unajua ile maandamano ingine mtu alipigwa risasi kama naangalia.
Ndio.
Akafanya hivi. Ah, mimi nikasema hivi maandamano nayo wacha nipige tu kwa continent.
Nasikia sasa hivi Thika kumeharibika tena.
Eh, sasa kumewaka moto ndio maana nilikuwa nakupigia.
Ah, siwezi tena kukanyaga huko labda kesho.
Eh.
Eh.
Sawa, mimi nakwambia unakuja leo ununue pombe.
Ah, sina hata sumni.
Kwani hujalipwa na gereshi?
Bado namtafuta jana, nikaenda nikamtafuta nikamkosa, naambiwa yuko.
Ai.
Mm.
Kijana unapita ofisi kubwa kubwa lakini pesa huna.
Sina pesa, nashindwa nani aliniroga.
Hmm? Ulilogwa na nani ama ulilogwa na Kasheni?
Mimi nikasema sijui nani aliniroga kumbe kweli. Leo ndio nilikuwa nawaza hiyo maneno.
Sawa, sawa.
Sawa, tuonane kesho.
Tutafutana basi, fiti.
Okay.
Kama uko safe iko sawa.
Na niko safe kabisa.
Eh, mimi napigia familia yangu yote. Hata huyo ni my step brother. Hmm? Acha nipigie brother yangu huyo mwingine, aniambie ako wapi. Eh, unasikia huyo anahara. Watu wanapigwa risasi, yeye anahara. Like, are you even serious with life? Hmm? Mtu alikula maharagwe, wengine wanapigwa risasi.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
We? Huyo amezima simu.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
We? Acha nipige huyo mwingine. Guys, kama kuna watu ambao unapenda, you can call them. Waulize venye wako saa hizi. Unaweza pata mtu wenye amelala moko. Unaona kama ni uongo? Saa hizi unaweza pata mtu wenye amelala moko. You think I'm joking, eh? Ule wa mafuta nishamsort, sawa. God bless you. Ukimsort si lazima utuambie. Huyo achukui simu guys. Kama kuna mtu wenyu ako Nairobi, mwambie tu. Wewe unafikiria ni watu wangapi wamemsort Bakita? Do you know how many people have sorted that person? Kama una platform ishaisaidia watu, you can never understand what I'm talking about. But anyway, you can judge me. You're not God.
Birthday Grace Amos. Ukijana achukui simu guys. Achukui simu. Wacha nipigie Kirubi huyo mwingine. Kirubi Jerry, where are you Kirubi? Come back, uko na noma leo. Ah, come back lazima zikuwe noma.
Hello.
Alafu mtu aniulia mtu wangu na risasi.
Hi, with
Ati? Uko aje?
Niko poa wewe?
Guy, mimi nimekupigia kukuangalilia uko aje Kirubi?
Niko poa kabisa, umefanya vizuri sana.
We, unajua kwanza nyinyi watu wa Kiambu Road, Kilimani, Kileleshwa. Eh? Mliandamana na fujo.
Imagine mimi sikuenda, nilikaa kwa nyumba, nilikuwa nimeogopa mamangu aliniambia usijaribu kutoka kwa
Good girl. Unataka kupigwa risasi hiyo urembo yote iende wapi?
akiwa ni gosh. Sijapata mtoto ama bwana.
Imagine kwanza si hata upate bwana, unani waste. Mi harusi Kirubi, hii harusi na ngoja kupiga, unani waste.
Imagine. Ah, nikipata hivi
Hebu pata mtu we, lakini we unakosaje mtu by the way?
si mtu bwana.
Unakosaje bwana Kirubi?
Sasa bado mimi ni mdogo kuolewa,
Ah, mtoto mdogo mgani na kuona na Wagana, wa Nigeria, wa Ethiopia, wa South Sudan, yani uko kila mahali.
lakini mimi ni mdogo bado kuingia kwa ndoa.
Hautaki ndoa?
Si sahi.
Aya, weka Cocomelon.
Sasa kwanza nitafute pesa niolewe nikiwa na pesa yangu, ndio mtu akinionyesha ujinga naweza muonyesha pia mimi niko nazo.
Weka Cocomelon.
Wa-
Na nimekuhata sana by the way.
Hadi mimi
Siku hizi una host wapi na wapi?
nimeacha,
Ah, basi umepata mtu.
nimekuwa good girl.
I swear umepata mtu.
Nimeona
Usinichezee Kirubi, umepata mtu.
hapana, clubbing inaharibu brand yangu.
Sasa what are you going to do?
I'm working on my content right now. But you know I have a business, right?
You have something else that you're working? Yeah, I know.
Yeah, so I'm working on to push those two.
What are you working on?
On my content to build my brand and also my business.
Okay.
Yeah.
So you tell me what is you about. Tunaona venye tutafanya.
Hadi unakumbuka ulikuwa umeambia nani anipe job.
Koma, nilimwambia kupe job alafu kuna mtu aliharibu, nitakupea hiyo story. Tutapatana nitakupea hiyo story.
Sawa basi.
Eh, kuna mtu mjinga mwingine atakai kuona hata nikifanya influencing, anakuwa mjinga sana.
Haya.
But anyway, it's okay.
Sawa, na shida kupata deal yoyote, they need an influencer. Don't forget to hit me up. We are cousins. We are namesake. We are blood.
Alafu unajua kwanza sisi ni makazinzi wa real.
Imagine.
Sawa, nitakutafuta.
Sawa basi.
Mimi napigia makazinzi wangu. Unasikia mimi napigia makirubi wote. Mimi napigia Kirubi wote. Hiyo ni Kirubi mwingine wetu. Eh, Kirubi ni wengi. Unaona kuona kazini yangu venye anakaa. Unaona hata yeye alikuwa maandamano anasema end police brutality. Nilimwona mara ya kwanza kama Kirubi wewe. Kama ndio huyo. Unaona kwetu venye tumeiva. Eh, ndio huyo. Napigia, napigia, napigia. Guys, I'm telling you for free, call your people. Wapigie wote uulize kwenye wako. My darling. Wacha tusikie Eldoret kuko aje. Eldoret. Najua familia yangu iko kila mahali. Wacha tusikie na Hana.
Hana ndio nani tena mtoto mjatuambia.
Ya ndugu ya mzae wake.
Hai yuko mbali.
Eh.
Kirubi ako aje?
Ndio shida mwana. Mimi nang'ang'ana kumtafutia job mahali at least started keep busy.
Ebu nipe namba ya Kirubi size. Unajua hiyo namba nyingine ni kama aliniblock.
Ana simu hata.
Eh? Ai. Alidu shida yake imekuwa gani? Hebu ukimpata niongee na yeye. Hapana, wewe ukimpata niongee na yeye, namlipia fare kuja hapa nikaa naye wiki moja. Mwambie wanipigie simu sawa? Haya. Kwa nini? Manze hakuna do. Mlikuwa mkuje kwangu, sasa mumeniruka. Si basi mkuje third week of July, mkuje kwangu third week of July. So communicate na group ya Makuzo alafu wapigie simu. Haya. Sawa. Sawa bro. Guys, do you even talk to your cousins? Because me, I'm so free to my cousins. Si tunapendana vibaya sana. Unaona kwetu? Sisi macousins wetu tunapendana sana. Tumetoka mbali, tunapendana yani. No, like seriously, do you speak to your cousins? Sisi tuko na mpaka family gathering ya macousins. Si upatana kama makuzo. Sisi every month. Sisi every month kama makuzo lazima tupatane. Unaona kama ni jokes? Haya.
Hello.
We daddy, ni aje?
Poa sana.
Weko.
Mbona umetoa mahali?
Uko Emali? Ai, kwani ulikuwa umetoka wapi?
Nimetoka hapo Nairobi.
Unaenda wapi?
Naenda Mariakani Mombasa.
Mariakani. Ah.
Alafu
Nilikuwa nataka kujua kama uko safe. Bro. Kirubi. Unaona ananipigia. Hiyo imekatika. Nani ananipigia? Kirubi Hero Spike.
Hello.
We kijana.
Ah, vipi vipi, napata miss call.
We Kirubi wewe.
Hello.
Uko aje?
Ah, niko fiti sana, ukoje?
Uko fiti, uko wapi?
Niko nini? Niko Mwiki bado Mwiki.
Uko Mwiki? Uko safe?
Mwiki Kasarani, eh.
Uko safe?
Niko safe.
Usiende kuandamana bro. Niko nataka kujua uko aje bro.
Oh,
Alafu tutafutane manze.
sawa sawa, ina issue kwa wapi kwani?
Mimi niko Thika, si mimi bado nakuanga Thika bro. Hawana credit. Makuzo wangu wamesota. Guys, makuzo wangu wamesota bro.
Your call will be connected shortly. You have up to 25 shillings of Okoa Chap Chap to continue with your call. To proceed, please press 0.
Kumbe ni mimi nimesota. What the fuck? Mimi nafikiria ni makuzo wangu wamesota, kumbe ni mimi nimesota bro. Yo! Halo?
Azuri.
Hey.
Hello.
Yes?
About the loud speaker tigana.
Niambie. Nimekutoa, si basi upunguze volume huko kando. Niambie.
No. Sawa, toka haha thaa ici nĩgetha ngĩmera ũcio twĩna big announcement. Sawa. Sawa, sawa. Kuja, kuja, kuja kwa live. Si lazima kuja tu useme tu hi, nitakuona. Viewers, panda hapa, ingia hapo. Sawa. Sawa. Inajiitaje? Hanki, sawa. Sawa. Hiyo page iko wapi? Hanki sema hi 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 hi. Hanki yuko wapi? Oh, ndio huyu.
Bro.
Hey.
Nilikuwa nakwambia sana moja kali.
Yeah.
Ndio nakwambia naelekea Mombasa.
Oh, unaenda Mombasa? Ah, nilikuwa nataka kujua kama uko safe.
Oh, niko poa bro, niko poa.
Sawa, fiti fiti.
Shukran.
Hanki uko wapi? Oh, Edith ulitaki. Ako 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 ako. Hanki ako wapi? Ama nimemute. Guy. Badala nimempin, nimemute. Sasa nitamuunmute aje guys? Pombe si ugali.
Mimi sijai.
Wewe nimemute Hanki. Wa nimekumute badala niku. Sijamblock hapana. Hanki badala ni kupin nimekumute wa. Shetani naye. We shetani kizungumkuti.
Eh? Watu wako salama?
Wanauliza uko wapi? Ulikuwa unakula?
Ngapi pia na mimi masimu.
Haya, kuja ukae hapa kidogo.
Nimevaa red yangu. Nini? What's up? Alafu huko nimeona hata hakuna kitu mtu anaweza kula.
Ya, huko kuna food.
Kweli ulisota bro? Eh, uliduni na hiyo mado? Eh? We? What's up guys? Toka urudi. Ni wapi kunatokwa? I was talking with my driver, with my nani, with my couch guy, because my couch guy brought the car and we cannot actually move. Yeah, we are waiting for things to cool down and then we're gonna be moving later on. Eh? Hey, iko live. Bro. Ati nipeni kazi. Ati, hey my love, who's your love? Hmm? Jesus is your love.
Aca.
Hmm?
Enda kuma ndĩragwo
But then a glow. Ah, aziko mbaya sana.
Rĩu hena ngari ndĩrona ndirakuonire ira.
Guys, ina glow poa.
He ngari ndĩrona. Igĩrĩ.
Yeah.
Ithuĩ na ndũtũma ndũnjĩtagia.
I'm glowing, guys. Hello, Dama.
Hii ni nini? Onyesha. No, nini? Hii ni nini?
Hii ni majai.
Hii ni nini?
Ni maikai.
Na hii?
Ni nyamai.
Hii si nyama. Hii ni nini?
Ni matambai.
Hii ni matumbo, si ndio?
Ni mapregnants.
Nimeangusha hapo. Unajua huwezi kuja kwangu.
Nganya.
Hii ni pilau. Hii ni sawa.
Pilau. Sawa.
Hii nyumba
Hello, MC and hi, Elizabeth. How you doing?
haijai kosa.
Chakula.
Mbona unaniharibia jina kwa watu?
Oh. Ah, nilikuwa nimewaambia huko.
No, free. Nimesota, nimejaza matunda. Hii ni matunda nini?
Unakula mapaipai kwa watoto.
Lakini nyama naza.
Hii ni nyama ya nini?
Hii nyama ya mtu, hii ni ya dem.
Hii ni?
Hii nyama ya dem.
Ni samaki?
Nyama ya dem bro.
Ah, acha ujinga. Hii ni samaki?
Samaki.
Tuangalie, siko na
Sasa siko nini zimefungwa.
yeah, imefungwa ndio usiangalie. Mtu anataka kuona kila kitu.
Yaani ulinunua mbuzi mzima na hata huwezi nikatia Chris.
Bro, hii ni mbuzi mzima, hii ni mbuzi.
Ile mbuzi iliendeaga kwa shosho.
Hiyo ni mbuzi, hiyo ni mbuzi.
Na huku nikatia na ulikuwa unipe mnyama.
Tuligawana na Brolin.
Hapana mimi.
Sasa sikiza.
Na mimi na nilikuwa kwa hiyo deal, hamwezi nifanya hivyo.
Sasa sikiza. Sasa sikiza. Oh, utasikiza ama?
Aha.
Niko na mbuzi ingine. Si usikize.
Hapana, twende ni Aha.
Inazaa next week. Ikimaliza kuzaa itanyonyesha wiki ngapi? 2. Alafu tuende tuichinje, tutagawana na wewe.
Lakini hata hii mlikuwa mnigawie.
Yeah.
Mbona mlinitoa kwa hii hesabu?
Ujukwa.
Sasa kwenda Rwanda tu hapo mnagawana nyama kama siko.
Manze inakuanga hivyo. Uonyesha manyama bro.
Hapana, lazima unipe nyama.
Nyama nayo ni ngumu. Nyama
Yaani Kristo buli buli mama ni mutige gaira mani.
manze, hiyo ni mbuzi mzima bro. Hii ni mbuzi.
Ah, muti
Hii ni mbuzi mzima.